Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu katika imani, napenda kuwakumbusha katika mwezi huu wa Rajab, mwezi ambao kulitokea tukio la Isra wal Mi'raj, na kitu gani tunajifunza kupitia Isra wal Mi'raj? Tukiangalia kwanza kisa cha Isra wal Mi'raj kilianzaje? Ukiangalia historia inatuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi kama huu alipata furaha, na katika mwezi kama huu aliumia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kitu ambacho ukiangalia katika historia tunaambiwa kabla ya kwenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra wal Mi'raj alipitia changamoto kubwa sana, na sisi tutajifunza kupitia hizo changamoto za Mtume Muhammad, kwa sababu tumeambiwa kwamba yeye kwetu sisi ni kiigizo kilichokuwa chema. Tutajifunza iliyokuwa mema yote kwa Mtume Muhammad duniani mpaka akhera, ama ya kidunia mpaka ya kiakhera. Ukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi kama huu alimpoteza babake mdogo ambaye alikuwa ndio ngao yake, akimlinda katika dawa yake na wale watu ambao ni wako tofauti na Uislamu walikuwa wakitaka kumuua, lakini babake mdogo ndo alikuwa akimkinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilia sana, alihuzunika. Kisha baada ya hapo hakukaa vizuri, baada ya miezi miwili akafa tena mke wake ambaye ndo mke wa ujana wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bi Khadija. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alihuzunika sana mpaka ukaitwa huu mwaka Amul Huzni, mwaka wa huzuni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukiangalia Mtume Muhammad katika ujana wake hakumuoa mwanamke yoyote, kwamba mpaka alipofikisha miaka 50 na zaidi, kwamba hakumuoa isipokuwa hakuoa isipokuwa baada ya kufa Bi Khadija, na ni mwanamke alikuwa akimpenda sana. Hata baadaye alipooa wanawake wengine alikuwa akipenda sana kumtaja Bi Khadija kutokana na zile harakati alizozifanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alihuzunika sana katika mwezi kama huu, akawa mpaka ukaitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya hapo Mtume Muhammad akatoka akaenda wapi? Akaenda Sham, kwamba kule kutafuta nusura. Alipofika kule Taif, akaenda akakutana na watu wakampiga mawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa na Zaid, wote walipigwa mawe wakatoka damu, waliumia sana. Ukiangalia Mtume Muhammad ametoka kumpoteza babake mdogo, amepoteza mke wake, lakini pia baada ya hapo anaenda kwenda kutafuta nusura, labda sehemu ile alienda akitarajia kwamba atapata faraja, pia kule akaenda akaumizwa zaidi, akaenda akapigwa, akaumia na pamoja na sahaba wake, mpaka akafikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa analia kutokana na ile hali. Lakini kutokana na haya matatizo, baada ya hapo aliporudi ndipo alipopelekwa Isra wal Miraj. Tunajifunza vitu gani kutokana na hii kadhia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Angalia changamoto alizozipitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo kama matatu ambayo tunatakikana sisi tujifunze. Kitu cha kwanza, angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam matatizo aliyopitia, kwamba jambo la kwanza, shida siku zote ama matatizo siku zote huwa hayadumu, hata kama utaumia kiasi gani. Angalia Mtume Muhammad amempoteza mke wake, amempoteza babake mdogo, shida zikafuatana, akaenda Taif akapigwa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukata tamaa na lile jambo lake, kwamba kuonyesha kwamba shida zenyewe hazidumu na wala kupitia katika matatizo ama nyakati ngumu haimaanishi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakupendi. Mtume Muhammad ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia lakini alivyopitia nyakati ngumu, na yeye anapendwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala, na mpaka alipofikia kwamba wakati baada ya kupigwa mpaka akaenda alipokaa katika mti akawa anamuomba Allah, akamwambia ya Rabbi, ikiwa mimi haunichukii basi mimi sijali kutokana na matatizo yote nayepitia.
Kwamba tatizo lolote unalopitia si kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakupendi, kwamba Mungu anakuchukia, labda Mungu anakuadhibu kupitia matatizo unayopitia. Hapana, bali limeanza hata kwa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha pili ambacho tunajifunza kupitia matatizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwamba unapopitia kipindi kigumu isiwe ni sababu ya kumwacha Mungu, isiwe ni sababu ya kuwa mbali na Mungu. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipitia nyakati kama hizo, baada ya hapo tena alienda alipiga magoti kwa Allah akawa anamuomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ye Allah ndio anajua kwa nini amekupitisha katika nyakati kama hizo, na ye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua lini ataondosha matatizo kama haya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anayejua ni wakati gani bora kwako wewe. Sasa unapopitia matatizo usimwache Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama yale matatizo unaona yanakatisha tamaa, yanakuumiza, lakini kwamba haukuanza wewe, bali ameanza mbora, na sisi tunajifunza kwake yeye. Hakumwacha Mungu, bali alienda tena akapiga magoti akamlilia Mungu mpaka Mungu akamletea malaika akamwambia, ikiwa kwamba wewe Muhammad unataka nini, tuwafanye nini hao watu waliokufanyia uovu kama huu? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bwana wasamehe, natarajia kizazi kilichokuwa chema. Kwamba tunaona kwamba unapopitia katika changamoto, kipindi kigumu, si kwamba umwache Allah Subhanahu wa Ta'ala, umwache Mungu. Hapana, endelea kuwa na Mungu, hakika yeye ndiye anayejua ni wakati gani atakuondosha. Na unapoona kwamba matatizo kama haya, angalia Mtume Muhammad alipopitia katika matatizo kama haya, baada ya hapo ndo ikapatikana nusra kubwa. Baada ya hapo akapelekwa Isra wal Miraj, kisha baada ya hapo ndo akapata ile fathi kubwa ya kwenda Madina, kwamba akaenda akapata nusra na akasimamisha ulimwengu wa Kiislamu. Lakini pia kitu cha tatu ambacho tunachojifunza kupitia hii kadhia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba matatizo unayepitia kwamba si mwisho wako, yani ndo mwisho kwamba wewe hauwezi tena ukaendelea. Matatizo unayepitia kwamba sio mwisho kwamba wewe ndo hauwezi tena ukarudi kama ulivyokuwa mwanzo, ama ukafikia yale malengo yako, kwamba na Allah hakupi matatizo ili ushindwe, hakupi matatizo ili ufeli, bali Mungu anakupa matatizo ili aonyeshe kwamba anaonyesha uthubutu wako, yani ule umahiri wako, umakini wako katika kile kitu unachokihitaji, ukweli wako juu ya kile kitu unachokihitaji. Sasa unapopitia katika nyakati ngumu, usione kwamba ndio mwisho wako, hauwezi tena ukaendelea, ukajikatia tamaa kwamba matatizo yameumbwa kwetu sisi na wala sisi sio wa kwanza na haitokuwa wa mwisho. Usikate tamaa kupitia matatizo unayopitia, kwamba ameanza kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunajifunza mengi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.